Yesu asifiwe. Nawasalimu tena katika jina la Yesu. Jumapili tulijifunza kwa habari ya kukaa pahali pasiri, kukaa mahali pa asiri, na tulijifunza kwamba Bwana anawainua watu ambao wanakaa mahali pasiri, na tuliangalia mahali pasiri ni wapi, si ndio? Waliokuwepo Jumapili tulisema mahali pasiri ni wapi? Moyoni. Haleluya. Na tukasema huko ambako siri zinatunzwa, huko pia ni mahali pasiri ambako Bwana anakaa. Mungu alishahamisha makazi, hakai tena kwenye hakai tena kwenye hekalu, wala hakai tena mbinguni, anakaa ndani yako. Biblia inasema Mungu anafanya miili yetu kuwa hekalu. Kwa ndani yako ndipo Mungu anakaa, na huko ndiko kwenye siri. Haleluya. Na tukasoma kifungu kinachosema na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kwa tukaona kumbe Mungu anajaza kutoka wapi? Sirini. Sema kutoka sirini. Kwa hiyo Mungu anawabariki watu kutoka wapi? Sirini. Kumbe ili mtu abarikiwe inategemea sirini kwake kumekaaje. Kwa hiyo mtu hawezi kubarikiwa au hawezi kuinuliwa zaidi ya maisha yake ya sirini. Sema maisha yake ya sirini. Kinachomfanya mtu ainuliwe ni sirini. Kwa hiyo Mungu hatishiki na maneno unayozungumza. Mungu hatishiki na maombi unayoomba. Mungu hatishiki na mifungo unayofunga, ila Mungu anatishika na maisha yako ya sirini. Sirini kwako kumekaaje? Haleluya. Kwa sirini kwako kukikaa vizuri, nataka nikwambie mwana wa Mungu, utakuwa ni mtu wa ushindi. Haleluya. Na tulisoma Zaburi ya 91 inayosema aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa chini ya uvuli wake Mwenyezi. Haleluya. Nani anayeketi mahali pa siri? Kuketi mahali pa siri, kwa tafsiri tuliyoiona Jumapili, mahali pa siri ni mahali ambapo siri zinafichwa. Na mahali ambapo siri zinafichwa ni kwenye moyo wa mtu. Na Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa wa Korinto sura ya 2 na mstari wa 10 na kuendelea, tulijifunza kwa habari ya ni nani ajuae mambo ya mwanadamu isipokuwa ni roho ya mwanadamu mwenyewe, na ni nani ajuae mambo ya Mungu isipokuwa ni roho wa Mungu, roho wa Mungu. Kwa hiyo tukaona kwamba hakuna anayeweza kujua siri ya mtu na hakuna anayeweza kujua mtu anawaza nini isipokuwa yeye mwenyewe anajijua. Haleluya. Na tukasema Mungu anakaa na mtu ambaye rohoni kwake ametengeneza. Amen. Na tukawaambia vizuri kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikaa na wanafunzi wake miaka 3 hawajai kufunga. Tulisoma hilo andiko, mnakumbuka? Katika Luka sura ya 5, eh? Tukaangalia hawajawahi kufanya nini? Kufunga. Kuna watu wanafunga lakini hakuna nini? Mabadiliko. Mwambie jirani yako, tengeneza mahali pako pasiri. Kwa hiyo mitume miaka 20, miaka 3 hawajawahi kufanya nini? Kufunga. Hadi Mafarisayo siku moja wakalalamika. Wakasema, Yesu, mbona wanafunzi wa Yohana wanafunga na wanafunzi wa Mafarisayo nao wanafunga, mbona wanafunzi wako hawafungi? Akawaambia, aliyealikwa harusini awezaje kufunga ili hali bwana harusi bado yupo? Alafu akamwambia na misali nyingine, akasema hivi, akamwambia misali, akamwambia hivi, akasema ni nani akatae kiraka kipya akatia katika vazi kuukuu? Lakini pia ni nani anayetia divai mpya katika kiriba kikuukuu? Akawapa mifano mingi akiwaambia hawa bado ni viriba vikuukuu, wanahitaji kutengenezwa ili wawe na viriba vipya, waweze kustahimili divai mpya, waweze kustahimili kiraka kipya. Haleluya. Kwa hiyo mtu yote ambaye hajatengeneza moyo, hata kama atafunga, ataomba, atasoma neno, atajitesa, ili hali moyo wake hujakaa vizuri, hawezi kubarikiwa. Amen. Hawezi kuinuliwa. Amen. Hawezi kupokea. Amen. Hawezi kuwa na ushindi. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea pale tulipoishia. Wana wa Mungu, wana wa Mungu, twende tukasome kitabu cha Ayubu sura ya 14 na mstari wa 4. Ayubu sura ya 14 na mstari wa 4. Mtu mmoja tusomee. Haleluya, haleluya. Ayubu 14 na mstari wa 4. Mtu mmoja aliyepona asimame atusomee. Haleluya. Tusomee Ayubu 14 na mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema,
Ehe, nasemaje kwa sauti?
ni nani awezaye Kutoa kitu kilicho safi
Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi
kitoke katika kitu kichafu?
kitoke katika kitu kichafu? Rudia huo mstari.
Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi
Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi
kitoke katika kitu kichafu?
kitoke katika kitu kichafu?
Hapana awezaye.
Hapana. Ameni, ameni. Mwana wa Mungu, tukisimama katika fungu hilo, tafsiri yake ni kwamba ni nani awezaye kuzaa kitu kisafi ili hali ndani yake ni mchafu? Ni nani awezaye kufanya mambo bora ili hali ndani yake hayuko bora? Unaona hiyo tafsiri eh? Ni nani awezaye kutengeneza kitu kizuri ili hali ndani yake yeye hajatengenezwa? Mnakumbuka mfano wa Yesu aliposema kwamba kwa nini wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la mwenzako ili hali ndani yako mna boriti? Mnakumbuka? Amen. Aliwakashifu na kuambia Mafarisayo ambao walikuwa na tabia ya kuangalia maisha ya wengine ili hali maisha yao wenyewe yamefanya nini? Yamewashinda. Haleluya, wana wa Mungu. Ndio maana huwa ninasema sisi kanisa letu hatuna muda wa kushughulika na habari za watu wengine. Acha wao watuseme, sisi hatuna muda wa kuwasema. Acha wao si watushambulie, hatuna muda wa kufanya nini? Wa kuwashambulia, kwa sababu mambo yetu wenyewe bado tunashughulika nayo. Kadiri shuhuda tulizosikia na neno tunaposoma, mbingu sio lele mama, mbingu sio mchezo. Wako watu waliofanya kazi ya Mungu kwa viwango vikubwa sana, hawakuingia mbinguni. Wako watu ambao walifanya kazi kwa kiasi kikubwa sana, waliweza hata kushusha moto, waliweza hata kuokoa maelfu na maelfu, lakini waliishia kwenda kuzimu. Je, wewe na mimi unafikiri mbingu ni rahisi? Hatuna haja ya kwanza kuwasema mitume na manabii wa uongo. Tukiwafundisha na kuambia watu wakielewa, wasipoelewa shauri yao. Tunawaambia jamani, achaneni na mafuta, wataki. Hatuna haja ya kuendelea kuwasema na kufanya, sisi tunaambia ukweli, tunaondoka. Haleluya. Sasa Yesu akawaambia, nadhani ni kitabu cha Mathayo sura ngapi? Sura ya 7. Hebu mtu mmoja tutafutie pale, tusome haraka haraka ili tujue Yesu alipokuwa anawaambia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Alianza na msihukumu msije mkahukumiwa. Tusome ule mstari, mtu mmoja tusome haraka haraka jamani, twende kwa muda.
Sema, msihukumu msije mkahukumiwa.
Soma kwa sauti.
Msihukumu msije mkahukumiwa.
Msihukumu msije mkahukumiwa.
Msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo
Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo
ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Basi mbona wakitazama kibanzi
Basi mbona wakitazama kibanzi
kilicho ndani ya jicho la ndugu yako,
kilicho ndani ya jicho la ndugu yako,
na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii?
na boriti lililo ndani ya jicho lako mwenyewe huliangalii? Umeelewa hapo sasa eh? Mara nyingi watu huwa tunashindwa kutazama mioyo yetu imekaaje, lakini ni rahisi sana kuwatazama watu wengine. Amen. Ni rahisi sana kushughulika na dhambi za watu wengine kuliko dhambi zako mwenyewe. Sasa ninakusihi kuanzia sasa uwe makini sana kutazama ndani yako kukoje, hata kabla ya kumwambia mtu mwingine. Unajua ina sound pale unapomwambia mtu yale ambayo unayaishi. Yaani unapomhubiria mtu yale unayoyaishi inapendeza sana kuliko kumhubiri mtu kile ambacho haukuishi. Haleluya. Na ndio maana Yesu akawaambia Mafarisayo, akawaambia mbona unashughulika na tuvibanzi wakati ndani yako kuna nini? Kuna boriti. Ndiposa Ayubu anasema hivi, ni nani anayeweza kuzaa au kutoa kitu kilicho chema ili hali yeye mwenyewe ni mchafu? Hakuna awezaye. Mimi nasema hakuna awezaye kutoa kitu chema kitoke katika kitu kilicho kichafu. Na ndio maana utashangaa watoto wengi leo hii wanazaliwa ni wahuni, ni wazinzi, wanazaliwa ni vibaka, wanazaliwa ni majambazi. Lakini tafsiri ya kwanza ya kumjua mtoto ni tafsiri ya kwamba ndivyo wazazi wake walivyo. Wana wa Mungu, acha nikwambie jambo moja ujue, usikwepe hili jambo. Maisha tunayoishi haya yana viashiria au vinasaba vya maisha walioishi wazazi wetu.
Haleluya. Maisha ulionayo leo yana vinasaba na viashiria vile ambavyo wazazi wako waliishi. Kwa hiyo unaona leo hii una struggle katika wokovu ni kwa sababu au ni matokeo ya wazazi wako. Wazazi wako wangalimjua Yesu mapema, usingelipata shida kuokoka. Na ndio maana wengine wakati wa kuokoka walianza kuambia rudi kwenye dini ya baba yako. Kwa nini? Una vinasaba vya wazazi wako. Kwa maisha unayoishi leo hii ni matokeo ya baba yako na mama yako. Usinge struggle kwenye, hebu jiulize watoto wanaozaliwa kwenye wokovu. Au watoto kuacha wokovu, wewe mtoto wewe. Au watoto kuacha wokovu hawa, maana yake ametaka mwenyewe. Maana yake huyu amezaliwa amekutana na nini? Na wokovu. Wewe ulizaliwa ukakutana wazazi wako ni Waislamu. Wewe ulizaliwa ukakutana wazazi wako ni Wakatoliki. Tafutie mtoto kiti wewe akae. Mwekeni kiti hapo. Wewe ulizaliwa ukakutana wazazi wako wanakunywa pombe. Haleluya. Automatiki maisha yako yatajengwa katika ukorofi. Umekutana umeona wazazi wako wanapigana, baba anampiga mke mpaka mateke, mpaka na mishoni na shonoka. Unafikiri utakapokuwa, maana yake ni nini? Dhambi ina kawaida ya kurithiwa. Haleluya. Kama vile ambavyo wema unarithiwa na dhambi inarithiwa. Kwa hiyo mtoto ataishi kulingana na maisha aliyokuwa anayaona. Biblia inasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe. Anatenda ile ambalo analiona baba yake anafanya nini? Anatenda. Kwa hiyo mtoto ataendelea kuishi kulingana na maisha ya wazazi wake. Na ndio maana dini ya Katoliki ilikukaa moyoni mwako kwa sababu wazazi wako uliwakuta wanasali Katoliki. Hata mimi mwenyewe Katoliki lilikaa akilini mwangu kwa sababu nilikuta wazazi wangu wanasali Katoliki. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa na onja onja common kwa sababu nilikuta wazazi wangu wanaonja nini? Common. Bwana asifiwe. Nilikuwa naona wanavyoishi. Kwa hiyo maisha walioishi wazazi wako yamekuasiri. Na ndio maana uko hivyo ulivyo, na ndio maana una struggle kwenye wokovu kwa sababu ya maisha hayo. Ndio maana Biblia inasema hakuna wezae kutoa kitu kisafi kitoke katika kichafu. Si umeelewa? Na ndio maana ukiona hata sisi ndio maana tunachagua hata waimbaji. Hakuna mwimbaji yoyote ambaye anaishi maisha ya dhambi eti ataimba wimbo, hata kama ataimba wimbo wa kuabudu. Hata kama mtaona na sauti nzuri, unaweza Bwana una, ili hali ni mzinzi, hawezi kutoa kisafi. Ndio maana hata kama naambia eti watu wanasema jamani Diamond anaimba haleluya, kwa hiyo ni wimbo wa Mungu. Hakuna wimbo wa Mungu kwa mtu yoyote ambaye hamchi Bwana, hakuna. Yaani mwimbaji yoyote wa nyimbo za Injili, hata kama ataimba sifa, ataabudisha watu wabubujike, hakuna awezaye kutoa kitu kisafi kitoke katika kitu kichafu. Na ndio maana watu nawaambia muwe angalifu hata na nyimbo. Nyimbo mnazozisikiliza, nyimbo mnazoziimba. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya makanisa wana nyimbo nzuri sana. Wanakupigia nota mpaka unafikiri wanaingia mbinguni. Sasa zile nyimbo unakuta unazisikiliza, sema hizi nyimbo nzuri. Hakuna nyimbo nzuri kwa mtu mchafu au mtu mbaya. Ndio maana Ayubu anasema hakuna mtu awezaye kutoa kitu kisafi kitoke katika kichafu, hakuna awezaye. Haleluya. Unanielewa sasa? Kwa hiyo lazima ujue kwamba maisha yako wewe yatareflect maisha ya watoto wako. Dhambi ambazo hujazishughulikia leo, watoto wako zitawaathiri. Kwa hiyo lazima ushughulike kila dhambi ili kutengeneza kizazi chenye baraka. Haleluya. Na ndio maana utashangaa mama mkorofi, watoto nao wakorofi. Baba mama wacha Mungu, watoto nao wacha Mungu. Tunaiona Isa, tunaona Paulo anamwambia Timotheo, anaambia nasadiki nawe nao una imani kama vile ilivyokuwepo kwa bibi yako Loisi, nasadiki nawe unayo. Anasadiki nayo kwa sababu alimuona bibi yake naye ana imani. Kwa kupitia imani ya wazazi tunasadiki na watoto wanayo. Sikiliza, watu ambao wameheshimika kwenye hii dunia, unapokutana nao ukasema wewe mtoto wa nani, akakwambia mtoto wa fulani, automatic akasema automatic na mtoto huyu atakuwa kama baba yake, ni mwema. Hebu sikiliza, unakutana na mtoto na kwambia mimi mtoto wa Idi Amin. Vipi picha unayoipata? Kwamba Idi Amin utamkwepa. Au unasikia mtoto anakuambia mimi mtoto wa Osama bin Laden. Kama hujawahi kuzaliwa wakati wa Osama bin Laden akakusimulia miaka 2002, kwa wale wakubwa wenzangu miaka 2002 Miaka 2000, 1999, Osama aliyetikisa kwa kipande fulani dunia kwa kipande fulani, aliyetikisa Marekani kwa kipande fulani. Utasema wewe mtoto wa nani? Osama, subiri nakuja. Ndio unakimbia hivyo. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia mtoto akwambia mimi mtoto wa Moses Kulola, unasema kuna imani hapa. Mtoto wa nani? Wa Moses Kulola, unasema kuna imani hapa. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia mtoto anakuambia mtoto wa Nyerere, unasema kuna madaraka, kuna uongozi hapa. Ukisikia mtoto wa Kikwete, mtoto. Kwa hiyo kila mtoto, kila mzazi huwa anazaa sampuli yake. Hakuna mtu wa kudanganya. Mungu haziakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukitaka kumjua mzazi, angalia mtoto wake. Ukitaka kumjua mama, angalia mabinti zake. Wako wa mama mpaka leo hivi kuna mabinti ambao wazazi wanapeleka kwa wanaume. Unajua mara nyingi wazazi wa kiume hawakai na watoto. Kwa mara nyingi unakuta mama anamfundisha mtoto wake uhuni. Huku matengoni nimekiona hichi. Kwa hiyo mama analizia na yuko tayari amwache mtoto wa kiume na mtoto wake wa kike, alafu aondoke aende kunywa pombe au awachie nyumba, kwa sababu uzinzi umetamalaki huku. Na sio huku tu, maeneo mengi uzinzi umetamalaki. Ukienda Dar es Salaam ni rahisi sana kumuona mama anaoa ka kijana kadogo anakaa nako nyumbani. Hiyo ni kawaida sana. Wanaitwa mashuga mami, kuna mashuga dadi. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo ukitaka kujua maisha ya watoto, hebu tusomee Mithali sura ya 10 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Mithali ile sura ya 10 na ule mstari wa kwanza. Biblia Takatifu inatuambiaje mwana wa Mungu? Tusomee Mithali sura ya 10 na mstari wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Mbona sauti hazitoki? Haleluya. Mnanielewa lakini? Mithali sura ya 10 mstari wa kwanza neno linasemaje? Neno linasemaje? Mithali sura ya 10 na mstari wa kwanza neno linasemaje?
Mwana mwenye hekima hufurahisha babaye.
Mwana mwenye hekima Hufurahisha
Bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye.
Bali mwana mpumbavu Ni mzigo kwa nani? Kwa mamaye. Mwana mwenye hekima anamfurahisha nani? Baba yake. Aha. Lakini mwana mpumbavu ni mzigo? Tafsiri ni nini? Mwana mpumbavu ni sawa na mzigo aliyobeba mama yake. Yaani mzigo alionao mama yake ndio mzigo ambao mwana anao. Biblia haijawahi kuongopa. Mwana mpumbavu anakuwa ni mzigo. Aha, maana yake tafsiri ni mzigo aliyobeba mama yake ndio mzigo alionao mtoto, mzigo wa mama yake. Maana yake mama anambeba yule. Haleluya. Mwana mpumbavu. Kwa hiyo mwana ana reflect maisha ya mama. Mwana ana reflect maisha ya wazazi. Kwa hiyo ndio maana hakuna awezaye kuzaa kisafi kitoke kwa kichafu. Bwana apewe sifa. Kwa ukisikia watu wakasema jamani mtoto wa mchungaji huyo, wanategemea kuona mtoto wa mchungaji anaishi maisha mazuri, maisha matakatifu. Muona? Kwa hiyo akiishi maisha ambayo sio, anasema huyu naye ni mtoto wa mchungaji jamani, au mtoto wa mtumishi wa Mungu, au mtoto wa mwinjilisti. Wanashangaa, wanashangaa, wanasema jamani, kwa kweli dunia ina mambo. Huyu ni mtoto wa mama yule anasali kila siku kanisani, mbona mtoto muuni? Kwa wanashangaa. Kwa hiyo watu wa rohoni watakujua maisha yako ya rohoni kupitia watoto wako. Haleluya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 12, mtu mmoja tusomee. Mathayo 12 kuanzia mstari wa 36. Mathayo 12. Mathayo 12 kuanzia mstari wa 36. Mtu mmoja tusomee. Mbona nasoma mmoja tu, wengine hamjui kusoma Biblia? Au mmechoka? Mmechoka, tuishie hapo. Inasemaje? Mathayo 12 inasemaje?
Basi
Basi nawaambia kila neno Aha, hebu rudia nyuma yake.
kila neno lisilo maana.
34 inasemaje?
Enyi wazao wa nyoka,
33 inasemaje?
Ufanye mti kuwa mzuri na
32 inasemaje?
Naye mtu yeyote Atakayenena neno juu ya mwana wa
Aha, anzia 33 sasa. Mathayo 12 kuanzia 33. Haleluya.
Amen.
Inasemaje?
Ufanye mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, na ufanye mti kuwa mbaya matunda yake mabaya, Kwa maana kwa matunda yake
Ufanye mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, na ufanye mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake Mti utatambulika.
mti utatambulika.
Oh, haleluya.
Enyi wazao wa nyoka,
Enyi wazao wa nyoka,
mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
mwawezaje kunena mema Mkiwa wabaya? Hebu nisikilize. Hivi mtu anaweza kunena mema akiwa mbaya? Tunakutana na mtu anakushauri mambo mema. Naona rizika, unaelewa, nini na nini, ni ngumu. Ni ngumu kumuona, sitaki kutaja wasanii fulani, sitaki kuwataja, eti wanahubiri Injili. Kuna wakati wa Pasaka, si wakati wa Christmas, huwa wanakutana kule Dar es Salaam. Wanakutana mara Bongo Flava na nini, wanasema wana tamasha. Tamasha lao linaitwa si tamasha la nini, si la Pasaka, si la kuzaliwa kwa Yesu, si la nini. Eti kisa anataja na haleluya. Msanii mmoja maarufu hapa Tanzania amejichola chola matatu na maeleni kichwa kwenye masikio yake na kwenye kichwa amesuka nywele, eti kwa sababu anasema haleluya, watu wamekusanyika, eti jamani, anamtaja Yesu, anasema Yesu amefufuka. Hakuna kitu kama hicho. Haleluya, wana wa Mungu. Wawezaje kunena mema ili hali wewe ni mbaya? Hauwezi kunena mema ili hali wewe ni mbaya. Mbaya, Biblia inasemaje? Endelea hapo. Mtu
Maana kinywa cha mtu hunena, hunena ya ujazayo moyo
Kinywa cha mtu hunena ya ujazao moyo wake. Haleluya. Biblia haijawahi kuongopa. Kile unachokinena ndicho kimekujaa. Kile utakachokuwa unasema ndicho kimekaa ndani yako. Ndio maana utakuta mtu mwingine kisha kushika Yesu wangu wewe, kisha Yesu wangu wewe. Kwa nini? Yesu amejaa moyoni. Mwingine ukimgusa mbwa wewe, kwa nini? Mbwa amejaa moyoni. Nimeishi jamii ya watu wa Kigoma. Jamii ya watu wa Kigoma nimeishi kwa muda mfupi, nimeona wale watu wamejaa na mbwa moyoni mwao sana. Baadhi ya watu eneo ninaloishi, katoto kakisha muuzi tu, mbwa, mbwa wewe. Najua roho ya mbwa imejaa hawa watu. Haleluya. Utashangaa mama fulani katoto kakikauzi, pumbavu wewe, pumbavu imejaa moyoni mwake. Mwingine katoto kakikuuzi, paka wewe, mara mbwa wewe. Kwa hiyo watoto wamejaa majina ya mbwa, wamejaa majina ya paka, wamejaa majina ya nguruwe, majina mengi mengi watoto wamejaa. Kwa nini? Wamama wengi wanatamka yale ya ujazao moyo wao. Haleluya. Wamama mpo? Kwa hiyo wamama wengi sana maneno yaliyowajaa ndo hayo. Kwa hiyo kinywa cha mtu kinanena ya ujazao. Na ndio maana ukikuta mimi nikiwa naongea au niko sehemu unakuta maneno mengi yatatoka maneno ya Mungu. Mtu mpaka anaweza kashangaa hivi inakuwaje? Mimi mwenyewe mpaka anashindwa. Kwa hiyo unakuta nashindwa kujizuia. Yaani nashindwa, unaweza ukashangaa kwenye speech yangu maneno ya Mungu yamejaa. Yaani nashindwa kabisa. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Unakuta watu wanasema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nashindwa. Hata nikifika kwenye mkutano wa serikali automatic nitasema na wasalimu kwa jina la Yesu. Ni ngumu sana kusema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ngumu kwa sababu haijanikaa hiyo. Yaani mimi jamhuri haijanikaa zaidi ya jina la Yesu. Hii nasema kweli na kila mtu asikie kwamba iliyonikaa ninawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa hata kama nikijitahidi kwamba nifanane na viongozi wa dunia ninashindwa. Haleluya. Kwa lazima niseme ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Kwa lolote unalolifanya lifanye kwa jina la Yesu. Ndio maana ukitaka kujua mtu yanayojaza moyo wake, kaangushe semosi yake, chupa ya chai. Hata sema Yesu wangu, utashangaa neno litakalotoka, utasema hivi ni mtumishi wa Mungu. Utafumba kinywa. Kwa nini? Kuna mambo yanaujaza. Ukitaka kujua mtu moyoni mwake kuna nini, sirini kuna nini, mchokonoe. Utashangaa wewe unijui, wewe unijui, kumbe umjui. Kuna kitu fulani kamefichwa ambao ukimuuzi utamjua.
Yesu asifiwe. Nawasalimu tena katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Kuna watu hatujulikani hapa.
Jumapili tulijifunza habari ya kukaa mahali pasiri, kukaa mahali pa asiri.
Ili ukitaka kumjua mchokonoe. Uje kusikia mtu akasema wewe unijui, ni wewe nijui, nikorofisha utanijua vizuri. Sasa nitakujuaje? Wewe si mpendwa wewe.
Na tulijifunza kwamba Bwana anawainua watu ambao wanakaa mahali pasiri, na tuliangalia mahali pasiri ni wapi, si ndio?
Sasa kuna kitu gani ambacho sikujui? Kumbe kuna upande wa pili ambao humjui. Ananuna huyo mwezi mzima, anaunguruma ndani kwamba nikikukamata yani potelea mbali, sema tu kwa sababu ya wokovu.
Waliokuwepo Jumapili tulisema mahali pasiri ni wapi? Moyoni. Haleluya. Na tukasema huko ambako siri zinatunzwa, huko pia ni mahali pasiri ambapo Bwana anakaa.
Na mwingine anasema naweka Yesu kama koti, namweka pembeni. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo huwezi ukazaa kitu chema ili hali ndani yako hakuna mema.
Mungu alishahamisha makazi, hakai tena kwenye mahekalu, haikai tena kwenye hekalu, wala hakai tena mbinguni, anakaa ndani yako.
Nataka nikwambie siri ya kuzaa kitu chema. Siri ya kutembea na Mungu na kuzaa vitu vyema ni ndani ya moyo wako kutengenezwa.
Biblia inasema Mungu anafanya miili yetu kuwa hekalu. Kwa ndani yako ndipo Mungu anakaa, na huko ndiko kwenye siri.
Ndani ya moyo wako kunapotengenezwa ndipo unazaa kitu chema. Na ndio maana asema Yesu asema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mambo mema ilhali nyinyi wabaya?
Haleluya. Na tukasoma kifungu kinachosema na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Inakuwaje? Kwa Yesu anashangaa eti kuona mtu.
Kwa tukaona kumbe Mungu anajaza kutoka wapi?
Ndio maana watu washangaa kuwa makini na wahubiri. Eti jamani anahubiri jamani vizuri.
Sirini.
Jamani ile kanisa mchungaji anahubiri, mchungaji kuhubiri kwake hata kama atahubiri maneno mazuri hali hiyo ni mbaya, matunda yake yatakuwa ni mabaya.
Sema kutoka sirini. Kwa hiyo Mungu anawabariki watu kutoka wapi? Sirini. Kumbe ili mtu abarikiwe inategemea sirini kwake kumekaaje.
Na ndio maana washirika wa mchungaji yoyote ambaye hatembei na Bwana automatic hawezi wakashinda dhambi.
Kwa hiyo mtu hawezi kubarikiwa au hawezi kuinuliwa zaidi ya maisha yake ya sirini.
Haleluya. Mchungaji aliyeshinda dhambi na washirika wake watashinda dhambi.
Sema maisha yake ya sirini.
Ukiona mchungaji ameshinda dhambi, washirika hawajashinda dhambi, basi kuna tatizo kwa mshirika.
Kinachomfanya mtu ainuliwe ni sirini.
Haleluya.
Kwa hiyo Mungu hatishiki na maneno unayozungumza.
Kwa sababu utautambua mti kutokana na matunda yake.
Mungu hatishiki na maombi unayoomba. Mungu hatishiki na mifungo unayofunga, ila Mungu anatishika na maisha yako ya sirini.
Utauita mti, Biblia inasema hata wachumi, ukisoma Mathayo sura ya 7, asema hata wachumi mibaruti kwa mizabibu, wala huwezi ukachuma tini kwa mibaruti.
Sirini kwako kumekaaje? Haleluya. Kwa sirini kwako kukikaa vizuri, nataka nikwambie mwana wa Mungu, utakuwa ni mtu wa ushindi.
Haleluya. Mathayo sura ya 7 nadhani mstari wa 10 na ngapi? Wa 17.
Haleluya.
Mathayo sura ya 7.
Na tulisoma Zaburi ya 91 inayosema aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa chini ya uvuli wake Mwenyezi.
Tusomie pale. Mathayo sura ya 7. Tusomee haraka haraka tuende na muda. Haleluya.
Haleluya. Nani anayeketi mahali pa siri?
Mathayo sura ya 7 inasemaje?
Kuketi mahali pa siri kwa tafsiri tuliyoiona Jumapili, mahali pa siri ni mahali ambapo siri zinafichwa, na mahali ambapo siri zinafichwa ni kwenye moyo wa mtu.
Inasemaje? Kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda maovu,
Na Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa wa Korinto sura ya 2 na mstari wa 10 na kuendelea, tulijifunza kwa habari ya ni nani ajuae mambo ya mwanadamu isipokuwa ni roho ya mwanadamu mwenyewe, na ni nani ajuae mambo ya Mungu isipokuwa ni roho wa Mungu.
matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hawezi kuzaa matunda. Ishia hapo. Ukiendelea pale juu anasema watu hawachumi.
Kwa hiyo tukaona kwamba hakuna anayeweza kujua siri ya mtu na hakuna anayeweza kujua mtu anawaza nini isipokuwa yeye mwenyewe anajijua.
Pale mbele unaangalia mbele wapi? Maana ulianzia 17 ujarudi 16.
Haleluya. Na tukasema Mungu anakaa na mtu ambaye rohoni kwake ametengeneza.
Inasemaje? Mtawatambua kwa matunda yao.
Amen. Na tukawaambia vizuri kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikaa na wanafunzi wake miaka 3 hawajawahi kufunga.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Tulisoma hilo andiko, mnakumbuka? Katika Luka sura ya 5, eh?
Ndio maana watu wanaambiwa makini na chakula unachokula, kwa mchungaji gani, mtumishi gani, uwe selective.
Tukaangalia hawajawahi kufanya nini? Kufunga. Kuna watu wanafunga lakini hakuna nini?
Nyakati hizi ni mbaya.
Mabadiliko.
Ndio maana unashindwa.
Mwambie jirani yako, tengeneza mahali pako pasiri.
Kuna watu hawashindi dhambi kwa sababu ya watu unaowasikiliza.
Kwa hiyo mitume miaka 20, miaka 3 hawajawahi kufanya nini?
Kuna watu wana struggle kwa vitu unavyovisikiliza.
Kufunga. Hadi Mafarisayo siku moja wakalalamika, wakasema, Yesu, mbona wanafunzi wa Yohana wanafunga na wanafunzi wa Mafarisayo nao wanafunga, mbona wanafunzi wako hawafungi?
Haleluya. Ndio maana wanasema hata kwenye simu, wale mlio na simu kubwa, muwe makini na vitu unavyosikiliza. Hautaweza kushinda dhambi ili hali unasikiliza vichekesho. Unasikiliza vichekesho.
Akawaambia, aliyealikwa harusini awezaje kufunga ili hali bwana harusi bado yupo?
Haleluya. Mara Senga okoka. Na unasikiliza Senga.
Alafu akamwambia na misali nyingine, akasema hivi, akamwambia misali, akamwambia hivi, akasema ni nani akatae kiraka kipya akatia katika vazi kuukuu?
Senga ameokoka. Watu wanaziaki wanaimba wimbo wa kuabudu wanaziaki. Bwana ni Bwana, na unasikiliza.
Lakini pia ni nani anayetia divai mpya katika kiriba kikuukuu?
Hautaweza. Haleluya.
Akawapa mifano mingi akiwaambia hawa bado ni viriba vikuukuu, wanahitaji kutengenezwa ili wawe na viriba vipya, waweze kustahimili divai mpya, waweze kustahimili kiraka kipya.
Hautaweza. Nataka nikwambie, Biblia inasema maneno niliyoambia ni roho tena ni uzima. Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Haleluya!
Kwa hiyo maneno ndio yanayotia mtu uzima, maneno ndio yanayomtia mtu nuru.
Kwa hiyo mtu yote ambaye hutengeneza moyo, hata kama atafunga, ataomba, atasoma neno, atajitesa, ili hali moyo wake hujakaa vizuri, hawezi kubarikiwa.
Ukisoma Ezekieli 2:2 anasema aliposema nami neno likaniingia likanisimamisha.
Amen. Hawezi kuinuliwa.
Ninapoongea na wewe maneno yanakuingia yanakusimamisha.
Amen. Hawezi kupokea.
Ili uweze kushinda dhambi inategemea hilo neno linatoka kwa nani.
Amen. Hawezi kuwa na ushindi. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea pale tulipoishia. Wana wa Mungu, wana wa Mungu, twende tukasome kitabu cha Ayubu sura ya 14 na mstari wa 4.
Haleluya. Neno likitoka kwa muovu, automatic hilo neno linageuzwa linakuwa laana. Ndio maana Yesu aliwakataza waovu akasema, hamwezi mkanena mema ili hali nyinyi ni waovu.
Ayubu sura ya 14 na mstari wa 4. Mtu mmoja tusomee.
Mnanena kiunafiki tu. Mnanena Bwana asifiwe, lakini ndani yako Bwana asisifiwe.
Haleluya, haleluya. Ayubu 14 na mstari wa 4. Mtu mmoja aliyepona asimame atusomee.
Mnanena Bwana atukuzwe, lakini ndani yako Bwana asitukuzwe. Kwa nini? Nyinyi ni waovu.
Haleluya. Tusomee Ayubu 14 na mstari wa 4.
Haleluya. Ndio maana mimi move zote za kidunia hizi Nasemaje kwa sauti?
Hata kama watakuwa wanaigiza habari za Yesu, watafanya, sio mwepesi wa kuangalia.
Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi
Kwa sababu ninajua hakuna kitu chema katika kibaya. Haiwezekani hata wakina Senga na Pembe watahubiri wameokoka, wanaigiza igiza vichekesho, siwezi kuangalia kwa sababu ninajua wanaigiza upumbavu kwangu mimi, lakini sijajua kwako wewe, kwa sababu tunatofautiana.
kitoke katika kitu kichafu. Mstari. Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu?
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtoto wako atareflect maisha yako uliyokuwa unaishi au uliyokuwa nayo.
Hapana. Amen, amen. Mwana wa Mungu, tukisimama katika fungu hilo, tafsiri yake ni kwamba ni nani awezaye kuzaa kitu kisafi ili hali ndani yake ni uchafu?
Na ndio maana wakati umeokoka, kile utakachokuwa unakizaa, watumishi utakaokuwa unawazaa ni watu ambao watakuwa wanasimama wanaiangalia neno. Haleluya.
Ni nani awezaye kufanya mambo bora ili hali ndani yake haiko bora?
Ndio maana mimi watoto wote niliowazaa, wote niliowazaa lazima washinde dhambi, na wote niliowazaa lazima wasimame waamini katika uponyaji wa kiungu, kwa sababu mimi mwenyewe mchungaji naamini uponyaji wa nini?
Unaona hiyo tafsiri eh? Ni nani awezaye kutengeneza kitu kizuri ili hali ndani yake hajatengenezwa?
Wa kiungu. Ninaamini kabisa ya kwamba Yesu alikufa akamaliza yote msalabani.
Nakumbuka mfano wa Yesu aliposema kwamba kwa nini wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la mwenzako ili hali ndani yako mna boriti?
Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe na wewe ni lazima ushinde dhambi, ni lazima ushinde kila aina yoyote ya vikwazo na majaribu kutoka kwa shetani, ili hali utapitia kifani, lakini unaamini ya kwamba inawezekana.
Mnakumbuka? Amen. Aliwakashifu na kuambia Mafarisayo ambao walikuwa na tabia ya kuangalia maisha ya wengine ili hali maisha yao wenyewe yamefanya nini?
Hivi nasema kwamba watu hawezi kuchuma mibaruti si kwa dini wala tini kwa dini.
Yamewashinda. Haleluya, wana wa Mungu. Ndio maana huwa ninasema sisi kanisa letu hatuna muda wa kushughulika na habari za watu wengine.
Kwa nini? Ili uweze kuchuma matunda unaangalia na mti. Huwezi ukaenda kwenye mwembe ukawa unasubiria mapera ya shuke.
Acha wao watuseme, sisi hatuna muda wa kuwasema. Acha wao si watushambulie, hatuna muda wa kufanya nini?
Inawezekana?
Wa kuwashambulia, kwa sababu mambo yetu wenyewe bado tunashughulika nayo.
Yaani unaenda kwa Harmonize unasubiri akuhubirie habari za Yesu.
Kadiri shuhuda tulizosikia na neno tunaposoma, mbingu sio lele mama, mbingu sio mchezo.
Inawezekana? Haiwezekani. Unaenda kwa wasanii hawa nyimbo za kiinjili hawa
Wako watu waliofanya kazi ya Mungu kwa viwango vikubwa sana, hawakuingia mbinguni.
wanaimba nyimbo za kiinjili eti wakuhubirie, waimbe namna ya kushinda dhambi, waimbe namna ya kuishi maisha matakatifu.
Wako watu ambao walifanya kazi kwa kiasi kikubwa sana, waliweza hata kushusha moto, waliweza hata kuokoa maelfu na maelfu, lakini waliishia kwenda kuzimu.
Ni ngumu kwa sababu mti unatambulika kutokana na matunda yake.
Je, wewe na mimi unafikiri mbingu ni rahisi?
Unanielewa sasa? Huo ndo mwendelezo wa somo tulioangalia kwamba Bwana anaangalia sirini.
Hatuna haja ya kuanza kuwasema mitume na manabii wa uongo.
Kwa hiyo matunda yako nje yanategemea ndani yako kuna mbegu gani.
Tukiwafundisha na kuambia watu wakielewa, wasipoelewa shauri yao. Tunawaambia jamani, achaneni na mafuta wataki.
Ndani yako kukiwa na mbegu ya maembe, automatiki yatazaliwa nini?
Hatuna haja ya kuendelea kuwasema na kufanya, sisi tunaambia ukweli, tunaondoka.
Maembe. Ndani yako kukiwa na mbegu ya hasira, automatiki itazaliwa nini?
Haleluya. Sasa Yesu akawaambia, nadhani ni kitabu cha Mathayo sura ngapi?
Baba hasira, mtoto hasira. Mama hasira, mtoto hasira. Like father, like son, like mother, like daughter.
Sura 7. Hebu mtu mmoja tutafutie pale, tusome haraka haraka ili tujue Yesu alipokuwa anawaambia.
Ndio maana utakuta baba mlevi, mtoto mlevi chakari.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Baba mitala, mtoto ataoa watoto wanawake sita.
Alianza na msihukumu msije mkahukumiwa.
Baba aliishia na wanawake wawili, yeye ataongezeka, ataongeza pale kwenye idadi.
Tusome ule mstari, mtu mmoja tusome haraka haraka jamani, twende kwa muda.
Haleluya. Ndio maana ukifika kwa madaktari wanasema, anakuambia vinasaba, anakuambia that is genetics, anakuambia ni genetics.
Soma kwa sauti. Msihukumu msije mkahukumiwa.
Kwa nini? Dhambi inalisiwa, Mungu anapatiliza.
Kwa kuwa
Mungu anasema wanapatiliza. Ndio maana hakikisha
Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo
ndiyo
dhambi yoyote isikutawale, dhambi yoyote uliyolisi.
ndiyo mtakayohukumiwa,
Ndio maana Petro 1, Petro wa kwanza 1 sura ya kwanza na mstari wa 18,
na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi
kibanzi
tusomee pale haraka haraka, mtumishi wa Mungu unayesoma
mbona wakitazama kibanzi
kilicho ndani ya
mstari wa 19.
kilicho ndani ya jicho la ndugu yako,
Soma hapo.
ndani ya jicho lako mwenyewe huviangalia.
na boriti lililo ndani ya jicho lako mwenyewe huliangalii?
Nimekwambia mstari wa 19.
Inasema
Umeelewa hapo sasa eh?
Bali kwa damu ya thamani ama ya mwana kondoo.
Mara nyingi watu huwa tunashindwa kutazama mioyo yetu imekaaje, lakini ni rahisi sana kuwatazama watu wengine.
Rudia mstari wa 18 nasemaje?
Amen. Ni rahisi sana kushughulika na dhambi za watu wengine kuliko dhambi zako mwenyewe.
Ninyi mnafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo wala kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Sasa ninakusihi kuanzia sasa uwe makini sana kutazama ndani yako kukoje, hata kabla ya kumwambia mtu mwingine. Unajua ina sound bora unapomwambia mtu yale ambayo unayaishi. Yaani unapomhubiria mtu yale unayoyaishi
Oh, kumbe kuna mwenendo ambao watoto wanaupokea kwa baba zao.
inapendeza sana kuliko kumhubiri mtu kile ambacho haukiishi. Haleluya. Na ndio maana Yesu akawaambia Mafarisayo, akawaambia mbona unashughulika na tuvibanzi wakati ndani yako kuna nini?
Mimi wanamwangalia mtoto wangu Gladi, anachokifanya nikiwa tuna maombi ya usiku, chochote tunachofanya naye anafanya.
Kuna boriti. Ndiposa Ayubu anasema hivi, ni nani anayeweza kuzaa au kutoa kitu kilicho chema ili hali yeye mwenyewe ni mchafu?
Ukipiga makofi na yeye anapiga makofi, ukipiga magoti na yeye anapiga magoti. Sasa kuna siku moja tulikuwa kwenye maombi, nikawa sijapiga magoti, akawa ananiangalia, nimepiga magoti ananiangalia, anafikiri mbona baba apigi magoti?
Hakuna awezaye. Biblia inasema hakuna awezaye kutoa kitu chema kitoke katika kitu kilicho kichafu.
Haleluya! Kwa nini? Anaiga, anaona nisipopiga atasimama.
Na ndio maana utashangaa watoto wengi leo hii wanazaliwa ni wahuni, ni wazinzi, wanazaliwa ni vibaka, wanazaliwa ni majambazi.
Sasa ili nimtie moyo, ana yeye aendelee kupiga na mimi nafanya nini? Napiga magoti. Anaiga. Sasa angekuwa amemkuta baba yake napiga msokoto, napuliza moshi, automatic Jola naye ingeanza kutamani kupuliza moshi.
Lakini tafsiri ya kwanza ya kumjua mtoto ni tafsiri ya kwamba ndivyo wazazi wake walivyo.
Ingekuwa form 1 form 2 anatamani nipulize kama baba.
Wana wa Mungu, acha nikwambie jambo moja ujue, usikwepe hili jambo.
Naona msokoto ni tamu.
Maisha tunayoishi haya yana viashiria au vinasaba vya maisha walioishi wazazi wetu.
Haleluya. Lakini kwa sababu amekuta baba anapiga majeshi majeshi, automatic na yeye ataiga mitembeo ya baba yake.
Haleluya. Maisha ulionayo leo yana vinasaba na viashiria vile ambavyo wazazi wako waliishi.
Akishindwa kuiga, maana yake lazima nijitathmini. Maana yake mwana hawezi kutenda neno mwenyewe isipokuwa lile ambalo anauona baba yake.
Kwa hiyo unaona leo hii una struggle katika wokovu ni kwa sababu au ni matokeo ya wazazi wako.
Ndio maana akasema mtoke katika mwenendo mliorisi kutoka kwa baba zenu.
Wazazi wako wangalimjua Yesu mapema, usingelipata shida kuokoka.
Ndio maana utaangalia wewe mwenyewe. Ndio maana nimekuuliza hapo mwanzoni, dini uliotoka ilivyokuwa imekukaa ulilisi kwa baba yako.
Na ndio maana wengine wakati wa kuokoka walianza kuambia rudi kwenye dini ya baba yako. Kwa nini?
Haleluya.
Una vinasaba vya wazazi wako.
Yaani baba yako alikufanya ile dini ikakukaa moyoni. Baba yako alikufanya baadhi ya tabia zikakukaa moyoni, za kutokuwa na hofu ya Mungu.
Kwa maisha unayoishi leo hii ni matokeo ya baba yako na mama yako.
Ndio maana ulijikuta kwenye uasherati, ulijikuta kwenye ubaya wa kila aina, kwa sababu ulikuta wazazi wako hawana hofu, hawakuchungi, hawakukemei, hawakuangalii kwa jicho la pili.
Usinge struggle kwenye, hebu jiulize watoto wanaozaliwa kwenye wokovu. Hawa watoto kuacha wokovu, wewe mtoto wewe. Hawa watoto kuacha wokovu hawa, maana yake ametaka mwenyewe.
Wako tu wanakuacha unajiendea endea tu, unaishiishi tu kama unavyotaka, na ndio maana umestruggle mpaka hivyo ulivyo.
Maana yake huyu amezaliwa amekutana na nini? Na wokovu. Wewe ulizaliwa ukakutana wazazi wako ni Waislamu. Wewe ulizaliwa ukakutana wazazi wako ni Wakatoliki.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nakwambia upate kutoka katika mwenendo uliorisi kutoka kwa baba zako.
Tafuteni mtoto kiti wekae. Wekeni kiti tena. Wewe ulizaliwa ukakutana wazazi wako wanakunywa pombe.
Kwa hiyo na wewe hakikisha unarithisha watoto wa kimwili na wa kiroho utakaowazaa kwa Injili, kwamba jamani, mtembee katika upya, hakuna kuanza kuwazaa watoto wanaoweza kujitetea tetea kwamba tupo kwenye dunia, hatuwezi jamani, hatuwezi.
Haleluya. Automatically maisha yako yatajengwa katika ukorofi. Umekutana umeona wazazi wako wanapigana, baba anampiga mke mpaka mateke, mpaka na mishoni na shonoka. Unafikiri utakapokuwa, maana yake ni nini? Dhambi
Ukiona watoto wanajitetea ujue na baba anajitetea.
ina kawaida ya kurithiwa.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo hakikisha mwana wa Mungu ndani yako unajaza mema ili uzae kitu chema.
Kama vile ambavyo wema unarithiwa na dhambi inarithiwa. Kwa hiyo mtoto ataishi kulingana na maisha aliyokuwa anayaona.
Haleluya.
Biblia inasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, anatenda ile ambalo analiona baba yake anafanya nini?
Ili uzae watoto wema, ili uzae maisha mema, ili uzae watu wema.
Anatenda. Kwa hiyo mtoto ataendelea kuishi kulingana na maisha ya wazazi wake.
Inategemea na maisha yako ya silini.
Na ndio maana dini ya Katoliki ilikukaa moyoni mwako, kwa sababu wazazi wako uliwakuta wanasali Katoliki.
Ndio maana nasema hakuna awezaye kuzaa kitu chema kitoke katika kitu kichafu, na hakuna mtu awezaye kuzaa kichafu ili hali yeye ni mwema.
Hata mimi mwenyewe Katoliki lilikaa akilini mwangu kwa sababu nilikuta wazazi wangu wanasali Katoliki. Haleluya.
Kwa hiyo ndani yako mwana wa Mungu ndiko ambako Mungu anaangalia sana, ndiko maisha ya mtu yamejaa, maisha ya mtu yoyote yamejaa ndani.
Kwa hiyo nilikuwa naonja onja komoni kwa sababu nilikuta wazazi wangu wanaonja nini? Komoni. Bwana asifiwe.
Kwa ndani ya mtu ndiko ambako Bwana anazalisha vitu vyema, ndiko ambako Bwana anainua watu wema.
Nilikuwa naona wanavyoishi. Kwa hiyo maisha walioishi wazazi wako yamekuathiri, na ndio maana uko hivyo ulivyo, na ndio maana una struggle kwenye wokovu kwa sababu ya maisha hayo.
Kwa hiyo mwana wa Mungu, Mungu hatishiki na maombi. Mungu anaangalia zaidi moyo wako umekaaje.
Ndio maana Biblia inasema hakuna awezaye kutoa kitu kisafi kitoke katika kichafu.
Na ndio maana mwana mpotevu alipozingatia moyoni, alipozingatia wapi? Moyoni. Kwa hiyo wewe anza kuzingatia moyoni, kupenda, napenda ibada, napenda maombi kuanzia moyoni, napenda kuamka.
Si umenielewa? Na ndio maana ukiona hata sisi ndio maana tunachambua hata waimbaji. Hakuna mwimbaji yoyote ambaye anaishi maisha ya dhambi eti ataimba wimbo, hata kama ataimba wimbo wa kuabudu, hata kama mtaona na sauti nzuri, unaweza Bwana una akili hali ni mzinzi, hawezi kutoa kisafi.
Ndio maana mtu aweza kaamka usiku ili hala hajazingatia moyoni, na usingizi ule mnavyofahamu, kumwamsha mtu anajiosha, tamka baadaye. Kwa nini hajazingatia kutoka moyoni? Ila aliyezingatia kutoka moyoni akishtuka tu anaamka.
Ndio maana hata kama naambia eti watu wasema jamani, Diamond anaimba haleluya, kwa hiyo ni wimbo wa Mungu.
Na ndio maana watu wengine kuna mtumishi mmoja anasema mimi ili niamke nakunywa maji mengi kwa sababu najua yataniamsha kwenda kukojoa.
Hakuna wimbo wa Mungu kwa mtu yoyote ambaye hamchi Bwana, hakuna.
Yatakaponiamsha hapo hapo naanza kuomba. Sasa wewe haujazingatia moyoni, kwanza unakunywa tu maji kidogo ili ushtuke saa 11 sema kwa sababu nililala, ningeshtuka ningeomba.
Yaani mwimbaji yoyote wa nyimbo za Injili, hata kama ataimba sifa, ataabudisha watu wabubujike, hakuna awezaye kutoa kitu kisafi kitoke katika kitu kichafu.
Wewe muongo, hujazingatia toka moyoni.
Na ndio maana watu nawaambia muwe angalifu hata na nyimbo, nyimbo mnazozisikiliza, nyimbo mnazoziimba.
Na mtu mwingine unamwamsha amke, anasema hukuniamsha, ungeniamsha ningeamka. Anambia nilikuamsha, sema hukukazana. Nana kazane?
Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya makanisa wana nyimbo nzuri sana, wanakupigia nota mpaka unafikiri wanaingia mbinguni.
Nani mwenye uchungu? Mwenye uchungu si wewe. Yaani nana kazane akuamsha, amwamshe tu aache kuomba na kazana tu.
Sasa zile nyimbo unakuta unazisikiliza, sema hizi nyimbo nzuri.
Amka, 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 mwenye uchungu ni wewe.
Hakuna nyimbo nzuri kwa mtu mchafu au mtu mbaya.
Ina maana yake mimi nitasimama baada yako kwenye hukumu. Taenda na wewe motoni.
Ndio maana Ayubu anasema hakuna mtu awezaye kutoa kitu kisafi kitoke katika kichafu.
Amka na wewe, tunapokuamsha na unajikaza unaamka. Usiache kila mtu aanze ndio maana Biblia inasema hakuna awezaye kuzaa kitu chema ili hali yeye ni mchafu.
Hakuna awezaye. Haleluya. Unanielewa sasa? Kwa hiyo lazima ujue kwamba maisha yako wewe yatareflect maisha ya watoto wako.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anza kuzaa vitu vyema kuanzia moyoni.
Dhambi ambazo hujazishughulikia leo, watoto wako zitawaathiri.
Anza kuzaa vitu vyema, anza kufikiria watu vizuri kuanzia moyoni.
Kwa lazima ushughulike kila dhambi ili kutengeneza kizazi chenye baraka.
Ukianza kufikiria vibaya kuanzia moyoni, maanake matokeo yake mwilini nayo yatakuwa mabaya.
Haleluya. Na ndio maana utashangaa mama mkorofi, watoto nao korofi.
Ukianza kuanzia tu vizuri kuanzia moyoni, una matokeo yako mazuri yatakuwa salama.
Baba mama wacha Mungu, watoto nao wacha Mungu.
Na ndio maana kuta wakati mwingi Mungu anatamani kutujibu maombi yetu, lakini shetani anatushitaki kwa sababu mioyo yetu iko mbali na Bwana.
Tunaiona Isa, tunaona Paulo anamwambia Timotheo, anaambia nasadiki na wewe nao una imani kama vile ilivyokuwepo kwa bibi yako Loisi, nasadiki na wewe unayo.
Anamwambia Mungu, Ayubu 14:4 unasema utazaaje kitu kisafi kitoke katika kichafu?
Anasadiki nayo kwa sababu alimuona bibi yake naye ana imani.
Huyu anawezaje kubarikiwa ili hali moyoni amekaa vibaya?
Kwa kupitia imani ya wazazi tunasadiki na watoto wanayo.
Kwa nini? Kwa nini?
Sikiliza, watu ambao wameheshimika kwenye hii dunia, unapokutana nao ukasema wewe mtoto wa nani, akakwambia mtoto wa fulani, automatic automatic na mtoto huyu atakuwa kama baba yake, ni mwema.
Kwa hiyo Mungu kwa sababu analiheshimu neno lake anaacha. Kwa hiyo uwe makini sana kutengeneza moyo. Chukia sana kitu kinachokaa moyoni, chukia sana kubeba kitu moyoni, chukia sana kubeba vitu moyoni, ndipo utakapofanikiwa.
Hebu sikiliza, unakutana na mtoto anakuambia mimi mtoto wa Idi Amin.
Zingatia unapoingia kwa maombi tatu kavu, mbili kavu au moja, unazingatia Utamkwepa.
Vipi picha unayoipata? Kwamba Idi Amin Ambia Bwana, natamani kupitia maombi haya, natamani useme na mimi.
Au unasikia mtu anakuambia mimi mtoto wa Osama bin Laden.
Kunakuwa na shauku ya kusikia sauti ya nani?
Kama hujawahi kuzaliwa wakati Osama bin Laden akakusimulia miaka 2002, wale wakubwa wenzangu, miaka 2002, miaka 2000, 1999, Osama aliyetikisa kwa kipande fulani dunia kwa kipande fulani, aliyetikisa Marekani kwa kipande fulani.
Ya Mungu. Natamani sana na kwenda kwenye Injili, unipe nafsi mbili, watu waokoke Bwana. Kesho nipo kwenye Injili, unaomba kuanzia leo. Haleluya. Unazingatia kwamba Bwana, leo utanipa hata nafsi. Tengeneza kiu, usihubiri kama desturi. Mara nyingi nahubiri kama desturi, naenda mpokee Yesu nini na nini, hauna kiu.
Utasema wewe mtoto wa nani?
Kwa hiyo Mungu asema huyu hana kiu na washirika, hana kiu huyu na
Osama, subiri nakuja. Na unakimbia hivyo.